Hiyo vipi? Leo umetutembelea Post Lounge.
Yeah, it's been a honor to be here.
Karibu sana, karibu sana.
Shukrani sana mkuu.
Ehe, nikuhudumia nini fulani?
Naweza nikapata soda hapo. Yeah, kweli bana, najua vitu vya watu hivi. Kuonekana huyu jamaa anatafuta jina huyu.
Biashara za watu hizi.
Yeah, shukrani sana mkuu.
Enjoy.
Asante sana.
Karibu sana Mopossible na Post Lounge kama wadhamini wetu wa kipindi chetu hichi cha leo.
Asante sana.
Karibu sana bwana. Wanakuita nani?
Kwa majina ya wazazi naitwa Goodluck, lakini kwa majina yale ambayo vijana wengi wananifahamu, yeah, naitwa Luchago.
Yes. Luchago.
Yeah.
Yeah, kwa nini Luchago?
Luchago ni combination ya majina mawili, yani jina langu na jina la baba, yani Goodluck Charles.
Yes.
Pale kuna combination, kuna baadhi ya letters nikazichanganya changanya pale nikakuta na jina likatokea Luchago. So hilo Luchago nikamkabidhi babu yangu, nikaa namuita Luchago mpaka leo babu yangu anaitwa Luchago. Ya, kwa bahati mbaya hatupo naye duniani.
Ah, pole sana.
Yeah, asante sana.
So Mr. Luchago, kwa namna nyingine tunaweza nikasema unajishughulisha na nini wewe?
Naam. Swali gumu sana hilo.
Yaani kiujumla ni wewe unajishughulisha na nini? Unafanya nini for a living? What do you do for a living?
Of course bana, mitikasi ni mingi, kama kijana lazima ujichanganye huku huku. So mimi naweza nikasema wengine ulo, mimi naweza nikasema ni mfanya biashara mdogo, yani naweza nikasema entrepreneur, mtu ambaye anajishughulisha na vitu vingi vingi sana. Kwa mfano naweza nikasema of course naweza nikaenda direct kitu ambacho nimebase sana, kina ambacho kinachukua muda mwingi, ambacho pia kinaweza kikaniingizia fedha nyingi.
Yes.
Mimi nimebase sana kwenye mambo ya digital marketing hizi za online, ya masuala ya trading.
Okay. Masuala ya trading.
Hapo tunaongelea trading, tunaongelea freelancing, ya vitu kama hivyo. Lakini naweza nikasema katika asilimia za kazi zote tunazoweza kuzifanya fanya kama binadamu, kama kijana, naweza nikasema trading imekula asilimia nyingi, naweza nikaipa 90.
Yes. Na kwa upande wako mpaka hapo ulipofikia, unajikubali kwamba sasa hii level ambayo nimefikia trading, mimi ni somebody?
Yeah. Of course naweza nikasema yeah, yani iko inaweza ikaelezewa kinamna hiyo, kwa sababu nikianza kuangalia point ambayo nimetoka na point ambayo nipo, naweza nikaona nina progress kubwa sana, kwa sababu point ambayo nilitoka, yani nikikuanza kukuelezea sasa hivi unaweza ukacheka kwamba ah, dogo ulikuwa unadimba.
Yes.
Kitu ambacho mtu hata ukimwambia kwamba nafanya kitu fulani, hebu nionyeshe ni namna gani unaweza kukifanya, yani unakuwa hata wewe hujielewi, huamini kitu unachokifanya, hata mtu kumuelezea unashindwa. Lakini kwa hapa tulikofikia, Mungu ni mkubwa, tunaendelea kupata ujuzi, we gain a lot of knowledge, tunakutana na watu, so tunaendelea kujifunza vitu. Kwa kuna step ambazo tunakuwa tunapiga kutoka hatua tuliokuwa tumeanzia na ambayo tuko sasa hivi. Yeah.
Na ni nani alikumotivate mpaka kuingia kwanza kujishughulisha na masuala ya trading?
Kwanza kabisa bana, ni story ndefu kidogo, lakini naweza nikasema mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nakaa na kwangu mmoja hivi.
Yes.
Huyo kwangu sasa hivi yupo Dodoma huko ameshaajiriwa. Huyo kwangu bana, yeye alikuwa anatengeneza beats. Unajua ma producer kama Ernesto Keys.
Yes.
Yeah, alikuwa anatengeneza beats. So ni mtu ambaye alikuwa anapenda kitu anachokifanya. Of course, yani unakuta hata saa 11 asubuhi kaamka yupo anatengeneza beat, anapiga beat tu pa pa pa.
Yaani alikuwa na passion na hicho kitu.
Alikuwa na passion, naelewa. Lakini sasa hivi sio mambo yake. Sasa hivi ni mwalimu, kitu ambacho unaweza kuona ni tofauti kidogo, yeah. So ndoto zilianzia pale kwa sababu nikaona anapochezea ile kompyuta nini, nikaa napenda. Alafu pia mimi ni mtu ambaye napenda sana games. Kwa nikaa najifunza namna fulani. Of course naweza nikakadiria nilikuwa kwenye la 4 la 5 hivi.
Ni muda mrefu wakati uko chalii sana.
Yeah, ni muda mrefu. Yani chali, yani so yeah, so alikuwa of course ilikuwa kushika ile kompyuta ilikuwa ni very strict.
Uko chalii sana.
Yani kushika ile kompyuta strict, na ilikuwa strict kwa sababu tulikuwa hatujui kuitumia, si ndivyo?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuishika ile kompyuta lazima umvizie ameondoka au yupo kwenye mitikasi fulani, kwa hiyo unaingia pale na unaanza kugusa gusa, mara ushike shike keyboard nini. So unajua maana kitu unavyozidi kukichezea ndipo unavyozidi kujua vitu. So na mimi nikaanza kama nikaa nafanya vitu ambavyo anafanya yeye, naingia kwenye FL Studio, najua watu ambao wataweza mabiti wanakuwa naelewa, naanza kupiga piga vitu pale nini.
Yes.
Kwa nikaona Of course nishakijua kwa kikaa kisha nikinai. So nikaanza kutafuta vitu vingine kwenye kompyuta, kuna vitu gani, kuna magame, kuna nini, kuna mambo ya Microsoft Office, nikaa naandika barua nafanya nini akati nipo chali. Kwa hiyo nimefika kwenye age ya darasa la saba hivi, kwenye kipindi hicho nikawa kidogo kompyuta na uwezo nao. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa na uwezo mpaka kupiga window. Na kipindi kile ambacho mimi nilikuwa nasoma ya darasa la saba napiga window.
Darasa la saba.
Na kipindi kile ambacho mimi nilikuwa nasoma window ambayo ilikuwa ina trend kipindi hicho ilikuwa Windows 7 Professional.
Ah, wewe ni wakishua wewe. Yaani darasa la saba unajua kupiga window.
Utundu tu brother.
Wakati kuna watu mpaka wamefika chuo hawajui hata PC ni nini.
Utundu tu brother, najua tena ya.
Yeah. So na yani ulianza rasmi kuanza kufanya trading ukiwa na umri gani au mwaka gani?
Naweza nika recall nilianza kufanya trading nilivyomaliza form 4, kitu kama hicho.
Okay.
Kwa sababu nilivyokuwa form 4 pale nilikuwa nafanya sana gambling, nilikuwa na beti sana. Beti sana, yani nilikuwa na beti sana. Weka mkeka, yani mkeka unaweka mkeka wa jelo hapo, unasubiria payout milioni 10, milioni 20.
Wakati hizo ni ndoto, wanasema ndoto za Alinacha.
So
500 unasubiri milioni 10.
milioni 10 na unakuwa ulali usiku, unakuwa saa 8 unashtuka, mkeka vipi eh?
Na ushapigia budget kabisa hiyo milioni 10 nitafanyia hivi.
Yani hiyo milioni 10 ishaisha kabla haijafika kwenye simu yako, unaelewa? Yani yeah, so nilikuwa nafanya betting.
Da, ilikuwa noma sana.
So katika shughuli za kufanya fanya betting kuna zile, unajua ukiingia Instagram kuna zile tunaweza kusema zile, naweza nikasema vitu kama ads hivi vinakuwa kama vina pop out kwenye account ambayo yani labda wewe hukuvitegemea, lakini vinakuwa vina pop out, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo vikawa vinakuja vitu kama vitu vinapanda panda na kushuka hivi, zile tunaziita stock market.
Kwa najiuliza hivi hivi ni nini?
Hivi ni vinini? Alafu unaonyesha watu wanapata hela. Hivi ni vinini?
Yes.
Yani watu wanapiga millions of dollars, umeona? Hivi ni nini? So nikaanza kufuatilia nini hiki nini. So nikaanza kufanya kama gambling vile, umeona? Kwa hiyo ile gambling ya ile habit ya kubeti nikahamishia kwenye trading. Sasa of course nilikuwa sijui trading ni nini. Nilikuwa najua tu trade forex, trade forex, lakini nilikuwa sijui nini. Ya kitu kama hicho. Na kipindi hicho naanza forex, kwanza nilikutana na jamaa mmoja hivi alikuwa anafanya forex. Umeona? Ile siku ilikuwa hamna umeme Tunduma nzima ya.
Yes.
So yule jamaa nikakutana naye akaniambia, jamaa unapafahamu sehemu anakopiga nini gym? Nikamwambia gym, mimi napafahamu, twende tupeleke. Hatupiga story nini, ndo akaja kuniambia bwana mimi nafanya forex. Unajua forex? Mimi sielewi hapo forex, yani naonaga tu kwenye my Instagram huko watu wanaposti nini, sielewi. Anasema forex ina hela mdogo wangu, nifanya forex, yani nini fanya forex ina hela, ina forex nini? Yani jamaa ananielekeza pale sielewi. So kitu ambacho nilikuwa nilichokifanya ni kwamba nilienda tu kama gambling, nikawa nafanya kama gambling. Of course nilikuwa hata sijui jinsi ya kutengeneza account. Kwa hiyo tu nilikuwa nafanya zile ile hiyo dola 10 imeingia, yani na fly, lakini kitu ambacho sio real, ni kama tu ile demonstration, unaelewa?
Yes. Ah, demo ya.
Yeah. So hivyo ndo nilipoanziaga. Naweza kusema hivyo.
Huh.
Yeah.
Na ulivyoanza rasmi ulianza kuwekeza kiasi gani cha pesa?
Okay, nilivyoanza rasmi kabisa niliwekeza dola 10.
Dola 10.
Ya, na platform ambayo nilianza kuwekeza, naweza nikasema broker ambaye nilianza kumtumia alikuwa ni Exness.
Exness.
Yeah, Exness.
Alright. Na labda pesa yako kubwa ambayo ushaipata kwa kipindi hicho, sio sasa hivi, kwa kipindi hicho ambayo ikakufanya ikakumotivate kwamba sasa hapa I have to do it more.
Unajua bana, niseme ukweli, to be honest, tokea nianze kuwekeza hela forex kwa kipindi kile sikuwahi kupata even 0.00% in return ya hicho kitu nilichokiingiza.
Yes. Yeah.
Na nilikuwa unajua kuna vitu vingine unaweza ukawa una invest hela alafu hela inapotea ikuumi, kwa sababu nilikuwa na feel proud kwamba now I can do forex with the real money, unaelewa?
Yeah.
Yeah, kwa nilikuwa naweka hela alafu nafanya forex, wanangu wananiambia, mwanangu nafanya nini? Naambia, oh mwanangu mimi na trade forex ile. Yaani najifeel proud hata kama napoteza hela lakini I don't feel kama naumia.
Kwamba hawajui wewe unapitia yapi, lakini wewe your passion kwamba watu wanajua kwamba una trade.
Yeah. Yeah, ni kwa trade kwamba mimi na trade, yeah, unajua ile kwamba watu wajue mimi na trade. Yeah, umeona? So ilikuwa hivyo. Kwa nilikuwa of course nimedeposit kama mara tatu the moment ninaanza kutrade rasmi, yani ile with real money.
Yeah.
Nimeweka hela kama mara tatu hivi. Kote mara tatu nilikuwa no return, lakini no, ile mara ya tatu ndo nikaanza kupata zile emotions. Sasa nikaanza kuona no, mbona kama napoteza hela nyingi sana alafu sipati chochote. Yeah, so kwa muda ule nikaacha kutrade kabisa, nikaachana na masuala ya kutrade, nikarudi kubeti, nikarudi kustake.
Kwenye kuweka 500 na kusubiri milioni 10.
Yeah, 500 mia ngapi.
Lakini nakumbuka kipindi kile nilichorudi kubeti, unajua ukiwa na fedha za kibongo hizi, ukiwa na 25 unajua na hela nyingi sana, lakini ukizibadilisha kwenye mfumo wa hela za wenzetu za Marekani ni hela ndogo sana.
Yes.
So dola 10 ya kule naona ni ndogo, inapotea muda mfupi. So nikaacha kubeti kwa jelo, nikaanza kuweka high stakes, umeona, nikaanza kuweka 50,000, laki, umeona. Kwa hiyo nasema hapa natafuta odds za uhakika. Unajua zile odds za uhakika, odds 1.5 natia laki afu inachana.
Yes. Lakini kikubwa tu ilikuwa kwamba wewe una passion na hicho kitu, kwa
Yeah, of course nilikuwa na passion.
ukawa unaona it's okay hata kama leo unapoteza, lakini ipo siku nitapata.
Yeah, it's okay. Yani unajua kuna sometimes kuna kitu unaweza ukawa unapenda kukifanya, kitu kiko moyoni, lakini kuna muda unakuta huwezi kuendelea. Sio kwamba huwezi kwa sababu umechoka, no, kwa sababu maybe kipato hakiruhusu kuendelea, maybe muda hauruhusu, and labda na stuff zingine like that. Lakini kwa mimi kipindi kile naweza nikasema kwa sababu kipindi kile nilikuwa ndo nimeanza pia na chuo mwaka wa kwanza. Kwa hiyo nilikuwa na mambo fulani mengi mengi, alafu pia nikicheki, unajua chuo maisha magumu bana. Hizi kupata hizi dola 10 ngapi kuwekeza inakuwa ni kasheshe kidogo. Upate dola, upate 25 uwekeze kule inakuwa kasheshe, wakati hiyo unaweza ukaisukuma ukatumia wiki mbili. Yeah, kitu kama hicho.
Na kwa sasa hivi nani anakumotivate kwenye masuala ya trading? Yaani mtu ambaye anakuinspire
Okay, tukianza kuongelea watu ambao wanani inspire kwenye trading, of course ni watu wako very normal. Of course siwezi nikasema billions of traders wanaweza wakani motivate kwa sababu I mean level zao na level zangu haziwezi kuwa pamoja, so lazima uangalie vision ambayo mnafanana kidogo.
kwa the same.
So tukianza hapa Tanzania kwanza, kuna vijana wanafanya vizuri sana kwenye forex marketing.
Yeah.
Yeah. Kwa mfano kuna mtu mmoja anajiita, kwanza nitaje tu kwa company name ambayo watu wengi wanamfahamu. Kwa mfano kuna jina moja, kuna jamaa anajiita Kings Capital. Jamaa yuko vizuri sana. Ana kitu ambacho nimempendea jamaa ni kwamba ana kozi zake zina fair value, kwamba kila mtu anaweza aka afford, sinaelewa ya.
Sawa sawa.
Lakini pia ndani ya kozi zake kuna mchanganuo sana wa vitu ambavyo yani kama trader ambaye unaelewa unafanya nini kwenye market, lazima uelewe jamaa anafanya nini. So naweza nikasema yule ni mtu wa watu, amekuja kusaidia watu.
Okay.
Yeah. Na Mungu kamjalia sasa hivi kafungua ofisi, big up sana. Jamaa namkubali sana. Unajua mimi ningekuwa na uwezo wa kuwa na fedha fulani hivi, natamani sana ni reach out aweze kunipa mautundu fulani hivi, maujuzi. Unajua jamaa anafanya vitu vizuri sana. Lakini pia kuna jamaa mmoja anajiita Godfather. Of course yeye sio mtu ambaye anafundisha sana forex, lakini ni mtu ambaye naweza nikasema mtu ambaye anaweza akaweza akakumanage zile emotion. Unajua kwenye kutrade kuna kitu kinaitwa emotion. Sawa? Matrader wengi wanaendeshwa sana na emotion. Mtu unakuta anachoma account leo, anachoma account kesho, kwa akili inakuwa inapasha sana, anakuwa anasema kwani why should I keep this wakati na lose, umeona?
Yeah.
So mtu kama Godfather naweza nikasema mtu mzuri sana wa kuiga mfano wake. Jamaa yuko vizuri sana, of course ana motivate vijana namna gani uingie. Ni mtu ambaye anatoa ufumbuzi kwa kina nini maana ya forex. Unajua vijana wengi wanataka tu forex, una buy una sell, una buy una sell, lakini no, kwenye market kuna mambo mengi.
Hawajui.
Kuna behavior, kuna value. So vitu kama hivyo jamaa anaeleza vizuri sana. Ya, na yupo vizuri sana pia. Lakini kuna mtu mwingine anajiita Kaka wa Taifa. Naye yuko vizuri sana. Ukienda TikTok utamkuta Kaka wa Taifa anafundisha vizuri sana.
Ushaijutia kufanya trading?
Yeah, at most.
Kwani ilikuwaje?
Unajua bana, ukisema ukaanza ukiongelea trading unaongelea upana mkubwa sana.
Yeah.
Kwanza trading kuna vitu vingi. Trading kuna forex, sawa?
Okay.
Forex hapo tunaongelea foreign exchange, tunaongelea hizi USD, tunaongelea Japanese yen, tunaongelea hizi euro, tunaongelea hizi currency ambazo zina run the world, ndivyo?
Okay.
Lakini pia kwenye trading kuna kitu kinaitwa cryptocurrency. Cryptocurrency huko tunaongelea ma Bitcoin, ma Dogecoin haya akina Trump coin, umeona? Lakini pia tunaongelea ma binary options haya ma indexes, ma volatility.
Yeah.
So ukiwa kama trader lazima uangalie nini unataka kufanya, yani unataka uingie kwenye soko la aina gani. Lakini mimi naweza nikasema katika soko la La binary nimepoteza fedha nyingi sana huku kwenye kutrade index hizi.
Ndo ikakufanya mpaka ukajuta kwa nini unafanya trading.
Ya, nikajuta kwa why, lakini pia kule ni rahisi sana kupata fedha na zinalipukaga, unaelewa?
Yeah.
Yeah. Yaani unaweza kuona $1 kwenye account afu within 2 hours unashangaa una $200, $300. So ni market ambayo iko very very tricky. Yeah, so naweza nikasema kule nimepoteza fedha nyingi sana. Kuna siku nishaikaa nikacalculate ni kiasi gani nimedeposit na kiasi gani nimetoa, nikajikuta nipo kwenye loss. Umeona, nikajikuta nimeweka fedha nyingi alafu zile ambazo nimetoa ni ndogo.
Yeah.
Unajua kinachotua matrader wengi ni kwamba of course kupata faida tunapata, lakini ni ile unataka target. Kwa mfano kuna kipindi nilikuwa nimejiwekea challenge mwenyewe kwamba nitoe account $4 mpaka $1,000. Of course niliipeleka ile account ilifika mpaka $300. Sikutoa hata 100, yani hata 100 sikutoa, yani nilijibana kweli kweli. Sikutoa hata 100, lakini unfortunately account ilipotea within a day.
Na dola 300 yote.
$300 yote account yote kakauka. So unajua kuna wakati ukianza kufikiria na nguvu ambazo umezitumia, muda, akili, focus.
Umetumia muda.
Kuna muda unakuta saa 9 unaamka unaangalia trade zangu zinaendaje. Ah, ziko poa poa, ngoja nilale. Lakini at the all unakuta umetumia miezi 2 kufikisha hiyo $300, afu inafanya tu wah,
Within a second, man. Da.
inafanya tu wah, yani single mistake. So naweza nikasema kwenye binary huko nimepoteza sana fedha nyingi sana. Yeah.
So kwa upande wako wewe, tofauti na trading, unaamini katika uwekezaji upi?
Kwa naweza nikasema kwa ulimwengu wa sasa hivi ulipofikia, huo ulimwengu ni wa teknolojia. So naweza nikasema sisi kama vijana tuna fursa kubwa sana kujiengage kwenye teknolojia sana.
Sawa sawa.
Teknolojia ina upana mkubwa sana, unaweza ukafanya forex, unaweza ukafanya freelancing market, unaweza ukafanya production, unaweza ukafanya video production hizi, unaweza yani kuna vitu vingi sana kwenye internet ambavyo sisi kama vijana tukizitumia hizo fursa lazima tutoke kwenye pointi moja kwenda pointi nyingine. Vijana wengi, kwa mfano tukianza kuzungumzia mataifa ambayo tunapakana nayo, kwa mfano Kenya.
Yeah.
Kenya vijana wengi sana wamejiajiri online na wana make a lot of money. A lot of money. Yani mpaka sasa hivi kwenye bunge la Kenya vijana wanakuwa gumzo kwamba vijana sasa hivi wana hela sana, then hawafanyi kazi ambazo zile ambazo tumezoea kama ualimu, uhasibu.
Yeah. Yes.
Yani unakuta tu mtu yuko roki kwa room anapiga zake mishemishe, anatoka nje ana gari nini, lakini amejikita wapi? Online. So naweza nikasema online kuna fursa nyingi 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 sana, lakini inahitaji ujuzi.
Online. Sawa sawa.
So yeah, skills.
Skills.
Lakini tu tukitenga muda wetu mzuri ukajifunza kwa ufasaha, pia ukapata watu ya unajua, tengeneza mfumo wa tengeneza mazingira upate watu ambao wanajua kitu, jishushe, omba msaada, watu wakusaidie, unajifunza vitu, unapata knowledge, mambo yanaendelea. Yeah, naweza nikasema hivyo.
Sawa sawa. So kumbe kwa sasa hivi vijana wengi unakuta kijana tu yuko mitandaoni humo ana gari ya magari makali, nyumba anaishi pazuri.
Yeah.
Yaani wazee wanakuwa wanajiuliza kwamba vijana wanafanya nini? Sometimes wanaweza kawa wanafikiria vijana hawa hela zao sio za halali, hawa vijana wanajishughulisha na hela za manyoka sijui hivi na hivi, lakini kumbe at the same time kumbe ni ulimwengu unakuwa umebadilika.
Yeah, kweli kabisa.
Zile zama ambazo walikuwa wao ni tofauti na zama za sasa hizi, kwamba sasa hivi dunia inaelekea kwenye masuala ya teknolojia inakuwa. So kama vijana kweli tukijitambua, ukitambua kwamba ulimwengu unaelekea wapi na wewe uchukue nafasi gani kujikwamua kwenye kiuchumi, kwamba sasa mimi kulingana na ulimwengu unavyokwenda, mimi nifanye nini ili niende sawa. Lakini most of young guy unakuta wapo tu wana bang bang tu wapi kwenye mahoteli hivi na hivi.
Yeah, ni kweli unachokisema. Kwa mfano unakuta mtu bana, yani ameenda zake restaurant, kaagiza kinywaji, kaagiza pizza pale, anapiga tu picha kompyuta pale pa, anapiga na eneo ile, jamaa nipige picha, anapiga picha na post. Afu muoni kwenye mitikasi. Kumbe tu muuni ametoa, amepoa tu geto, anapiga zake mishi. Anatuma email, labda anaendesha labda blog ya kampuni fulani. So zile zote ni skills ambazo anazo zinamuongezea nini kipato. Na kitu ambacho naweza nikakisema mimi kwamba yani kujiwekeza, na pia naweza nikasijui nisemaje, lakini pia naweza nikasema hivi, Yani sisi kama vijana au vijana wengi wana nafasi kubwa ya kuwa mabosi wenyewe, umeelewa, wakijikita kwenye hizi issue za online, kwa sababu ile boss unakuwa wewe, hamna mtu ambaye anakuambia do this, do this, no.
Yes.
Your mind inakuwa focus na kitu ambacho unakifanya, kwa sababu unajua I'm making dollars, sijui umejua?
Yeah.
Yeah.
Self employment.
Yani mimi kwa mfano unaweza nikakaa ndani hata wiki moja, hata siku 3 nisitoki, as long as kwamba na print dollars, na huwezi kuchoka, yani huwezi.
Lakini kwa vijana wengi, asilimia nyingi ya vijana wa Tanzania wengi sana akijifungia ndani, yuko na labda ana internet vizuri, yuko online, vitu anavyofanya ni tofauti na masuala ya kuweka ujuzi wa kuongeza ujuzi wake. Unakuta tu anashinda TikTok kuangalia labda picha ambazo hazipendezi, kufanya nini.
Ndio.
So this thing kwamba ni ushauri pia kwa vijana kwamba kulingana na ulimwengu unavyoenda inatakiwa kufanya nini, kujikita sana kwenye kuongeza ujuzi, kulearn, kwa sababu kila kitu kinapatikana online.
Yeah.
So inatakiwa vijana kama vijana tujitahidi kujiajiri, kwa sababu ajira zenyewe zimekuwa ngumu nchini kwetu. Labda kwa kumalizia, unaweza kusema unawaambia nini vijana? Hii hapa basi, njoo chukua.
Kwa kumalizia naweza nikasema vijana tupo kwenye naweza nikasema kwenye mtego mbaya sana. Yeah, yani ujana wetu sisi umekuwa kama upo triggered anytime unafyatuka. So ni wewe sasa kuchukua maamuzi. Ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya kikabadilisha maisha yako, ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya kikakutoa katika nafasi moja kwenda nafasi nyingine.
Ongea.
Tukianza kuongelea kwenye masuala ya ajira, ajira of course hivi zimekuwa very tight, lakini pia ajira hizo zinatufanya tududumae kiakili. Kwa mfano naweza nikasema watu ambao wameajiriwa hawana freedom ya kufanya vitu vingine. Kwa mfano saa 2 atakuwa kazini, atatoka saa 9 kama muda wa serikali. Huo saa 2 mpaka saa 9 huo muda ni mwingi sana ambao unaweza ukafanya vitu vya msingi. So huo muda ambao yeye kila siku ambaye anaenda saa 2 mpaka saa 9 kazini, kwa mwezi anaingiza 300,000.
Yeah.
Lakini wewe muda huo wa saa 2 mpaka saa 9 una uwezo wa kuingiza zaidi ya 300,000 kwa kutumia tu ujuzi wako huko online na kuchagua ni nini ambacho unataka kukifanya, ni nini ambacho kitakuwa benefit kwako.
Sure. Yeah, sure.
So naweza nikasema vijana tusitegemee sana ajira. Tuingie YouTube, kuna mambo mengi sana nafundisha YouTube. Ukitaka ujuzi wowote ingia YouTube, search kitu fulani, watu kuna walimu wengi sana YouTube wanafundisha vitu. So ndio hivyo tu kwamba tujiajiri wenyewe kama sisi.
Sawa sawa.
Yeah.
Wanasema maskini akipata matako lia mbwata. Kwa Kiingereza tunasemaje?
Ah, bwana bwana, hilo gumu, maskini akipata. Ah, hapana, hapa tu ni kwenye kichwa mzee.
Jaribu, jaribu.
Ah, okay. The poor you get.
Twende kazi, twende kazi.
Ah, okay, naanza kuchanganya neno moja moja.
Yeah.
Maskini. Okay, when the poor guy achieves something, when a poor guy achieves something, the buttocks poor.
Asante, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Ah, asante sana mzee.
Asante kwa kutembelea Post Lounge, karibu sana.
Ah, nashukuru sana. Bwana, siku nyingine usirudie wazangu.
The poor.
The poor is here.
Asante, shout out sana. Tuko na mwanangu Luchago hapa, mzee wa trading, ametuelekeza mawili matatu, lakini pia kama kijana kwa ulimwengu wa sasa, ulimwengu wa teknolojia, unatakiwa kujikita sana kwenye kutafuta ujuzi wa mitandaoni online, ambao itakusaidia wewe kama kijana kujikwamua kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Nashukuru sana Post Lounge kwa kutudhamini. Tumekaa sehemu yao, tunapata vinywaji laini kabisa vya baridi na mwanangu Ruchago hapa ambaye ni kwa majina yake anaitwa Goodluck.
Yeah.
Nimefurahi sana kukutana na yeye, ametuelekeza mawili matatu kuhusiana na masuala ya trading. So kama na wewe unawiwa kufanya trading, unaweza kumcheki. Una labda mtu ambaye anatamani labda kupata elimu zaidi ya nanili ya
Yeah. Okay, kuna na channel yangu ya WhatsApp ambayo nimejaribu kuitengeneza kwa ajili ya kuoffer Some tips za trading. So zile ni free, hata kama mtu anataka bots sijui zinazotengeneza faida nimeziweka kule, ziko free. Na kama pia una swala personal unaweza ukanicheck kupitia namba zangu 0759626837. Online muda wote, number is verified kwa shout out.
Na labda mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, Instagram unatumia majina gani?
Ya, lakini naweza nikasema WhatsApp ndo nimejikita sana kwenye kwa sababu kwa ajili ya business.
Twitter?
Mitandao mingine niko for fun. Kwa mfano TikTok natumia jina Lolo Luchago.
Okay.
Ukija Instagram situmii, lakini pia Twitter natumia vile vile Luchago.
Sasa.
Ukija YouTube na channel yangu inaitwa Sogo News, japo sijaanza kupost kitu chochote, so unaweza kanipata kwa namna hiyo.
Nashukuru sana kwa time yako. Karibu sana. Big shout out sana.
Asante sana.
Ciao.
Nimeagiza pizza.